Crime, but you're scared of jail.
45.
45 King. 45 King.
Why you standing there, man? You can't touch this.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Haya, saa 1 dakika 12. Asante kwa kuendelea kukaa hapa pamoja na sisi na waona wengi kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio, mkiendelea nanyi kuweka maoni yenu kwenye mengi tuliyoyazungumza hapa. Asante sana kwa good luck Bereda, mtoto wa mzee Mnyonge. Kutoka Koome mti wa dhambi Buchosa Mwanza, yuko pamoja na sisi. Lakini Steven Kudaka pia yuko pamoja na sisi, ametoa mtazamo wake kuhusu matokeo ya viti maalum Tabora, ngazi ya udiwani. Asante pia kwa The Big Mpiana, rais wa Ubungo Explosive, pia kaamka na sisi, Jonas Patrick na wengine wengi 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 ambao wako pamoja na sisi mpaka 3 kamili za asubuhi tutakapokuwa tunaondoka hapa kwenye safari yetu ya Super Breakfast. Nikukumbushe tu kwamba pamoja na yote, hakikisha kwamba haukosi burudani, na burudani ipo ya uhakika kabisa kutoka Azam TV peke yake. Sijui unapenda nini, lakini kwa mwezi Julai na Agosti ziko burudani za kutosha kutoka Azam TV. Wewe tu utakuwa unachagua upate burudani saa ngapi mpaka saa ngapi na burudani ipi. Kwenye sinema zetu kuna tamthilia kali, iko Vacation, iko Fahari, iko Kombolela na ipo mpya pia. Ujue wa tamthilia mpya ya Taswira. Sawa, utachagua zipi ufuatilie. Lakini madini ya mapenzi yanamiminika kila kona ndani ya Azam 1 HD na Azam 2 HD, ambapo iko tamthilia ya moto inaitwa Minds of Passion. Hii mgodi uko wazi, mapenzi, drama, misisimko ya kila siku, watu wanahandle vipi maisha yao na mambo mengine kama yote yamechanganywa yakawekwa humo. Mashabiki wa Azam 2, Kristo ishafika na mambo yanakwenda vizuri. Tamthilia ya kusisimua hii, yani hii itakufanya yani wewe uwe hauna muda hata wa kupumzika, ikiwepo upepese hata macho, sababu kila tukio lina nguvu yake. Lakini msimu mpya wa Ortman pia upo hewani, Mwamba karudi na anaendelea kukimbiza kwa spidi ya ajabu kabisa. Watoto hawajasahaulika, vipindi vipo vya watoto, cartoon, vipindi vya kuelimisha, sio tu kuburudisha, katuni ya cheke acheze, lakini pia vya kuelimisha. Mtoto atajifunza pale kuhesabu namba, A, B, C, D, F, G na mambo mengine kama hayo. Baba, mama na mtoto wote kwa pamoja wamechanganywa na wana uwezo wa kupata burudani kutoka Azam TV. Kaa nyumbani, furahia vipindi bomba kwa bei nafuu kabisa kutoka Azam TV. Cha kufanya kama hujakifanya hiki, chap, lipia mapema kifurushi chako ili uwe kwenye orodha ya watu ambao wanapata burudani ya uhakika. Burudani ya uhakika, sio tu burudani, burudani ya uhakika. Haya, tuenzetu kwenye ngenga za siasa na Samson Charles. Huyu hapa Samson Charles, na kusisitiza mara zote kwamba huu ni msimamo binafsi wa wachonga ngenga.
Ngenga za siasa.
Naam, tunaendelea tena leo na ngenga za
Ngenga za siasa.
Naam, tunaendelea tena leo na ngenga za siasa, na kubwa zaidi tukiangazia chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA. Je, chama hicho kimeeleweka na wananchi licha ya kwenda katika mikutano mbalimbali ya kisiasa? Wananchi wameelewa CHAUMMA? Wananchi wanaelewa ubwabwa? Karibu sana. Mimi ni Samson Charles na hizi ni ngenga za siasa. Yuko hapa mwanachama kutoka CHAUMMA Bwana Elia akichuana na mwanachama kutoka CCM Mr. Deus. Wanapiga ngenga za siasa kuhusiana na suala la CHAUMMA kama kitakuwa tishio kwa CCM.
Yaani dola hiyo ambayo inamficha mtu kumpiga risasi. Ngoja, hiyo dola inayozungumzia.
CCM na unaposema CCM imemficha,
In circumstantial evidence na circumstantial evidence mahakamani iko approved. Mtu kama kapigwa risasi kule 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 kule, Aliowapiga waliomhifadhi waliomhifadhi Oysterbay Polisi ndio waliompiga risasi kule.
kapigwa na nani? Una taarifa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Ndio nasema hivi waliompiga risasi, ndio nakuuliza hivi waliompiga risasi Sativa waliomhifadhi pale Oysterbay Police.
Wewe bado uko kwenye chama kidogo kichanga. Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Hizi sera ni za CHAUMMA pia?
Sio tena, hii sio sera. Haya ni malalamiko ya Watanzania kwa mamilioni.
Mnaowakilisha CHAUMMA.
Na mimi ndio niko hapa kukujibu.
Yes.
Kumbe CHAUMMA bwana iko kwa wananchi.
Yupo kwa wananchi wanaomilikiwa na CCM toka mwaka 1961.
CHAUMMA.
Nchi hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. TANU upande wa Tanganyika mpaka mwaka 1977 tarehe 5 Februari, ASP Zanzibar tukaungana mwaka 1977 tarehe 5 Februari.
Ndio.
Ni CCM ile ile. Kwa anapozungumza kwamba ni Watanzania, anazungumza na Watanzania akiwemo yeye.
Anayemilikiwa na
Hiki kinachomfanya yeye azungumze na ujasiri wa kuzungumza kuja hapa sijui nani wametekwa, ni kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Unapoongoza serikali, serikali ni lidude limoja likubwa, ina vikorokoro vingi, una watoto, familia ni kubwa.
Okay.
Matukio yanayotokea ndani ya nchi tofauti na matukio yanayotokea kwenye familia. Nchi ni taasisi kubwa. CCM inaongoza dola, ina polisi, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila raia wa nchi hii ni mlinzi wa amani wa taifa hili.
Kama watakuja wakija na hizi sera Deus, utaendelea kuita sungura
Yeye wajibu wake ni kuisaidia serikali yake. Ukiachana na uvyama hivi ambavyo vimekuja kuna kitu ninacho anakitaka ni madaraka. Anataka madaraka, bado ni premature. Unapozungumza Chaumma leo unazungumza mtu ambaye anategemea akaokote taarifa mbalimbali atengeneze ilani ya uchaguzi ya chama, aingie kwenye uchaguzi.
Ha.
Unazungumza na CCM ambayo tayari imeshaunda ilani
Umeona uvumilivu, umeona uvumilivu wangu, umeona uvumilivu wangu.
Nimeona.
Navumilia ili ajenge hoja watu wamsikilize.
na sasa anasema Sativa alitekwa, polisi mahakamani wamegundua na kuprove kwamba polisi walihusika. Wewe umepewa rumu na katiba ya kusaidia taarifa nyeti kama hizo. Aliwahi kuandika wapi statement hiyo? Kwa sababu hata sisi Watanzania wengine tunatamani sana kumjua ni nani anayetekeleza vitendo vinavyokiuka katiba na haki za binadamu.
Sawa. Kaka Charles.
Kama jeshi la polisi lilivyosema hivi karibuni.
Yes, kama jeshi. Yeye anasema
Nashukuru
Lakini pia na wasiwasi Deus, endapo wataendelea kubeba hizi ajenda alafu nyinyi mnaona kama sungura kwa tembo, wasiwasi wangu ndio huo kwamba huenda wakawazidi kete mahali.
taarifa polisi, mahakama ina taarifa. Nimalize kwa kusema Watanzania wanafahamu ni nani anastahili kuwa kiongozi wa kuendelea kuongoza taifa hili. Iko hivi, Watanzania wako tayari kugeuza nchi hii kuwa maabara ya kutesti uongozi. CCM ni tanuru, imepika watu wenye hadhi na uwezo wa kuongoza taifa hili na jumuiya za kimataifa.
amezungumza sana kaka Charles. Naomba anipe pass. Anipe pass wa Tanzania
Mpe pasi.
Ndio.
wapone. Kwa vile ameeleza mengi, yani alikuwa anarukaruka hata haeleweki kwamba anazungumza kitu gani. Ni hivi, katika nchi hii leo Watanzania hawataki historia ya maumivu yao. Watanzania hawataki kusomewa historia ya uongozi uliopita. Amezungumza sijui tano sijui nini. Watu hawataki hayo. Watu wanataka tunatokaje kwenye utekaji ambao wanaujua. Watu wanataka kujua tunatokaje kwenye kodi kandamizi ambazo wanazijua. Watu wanataka kujua tunatokaje kwenye uwakilishi wa hovyo. Hayo ndio majibu ambayo Tanzania wanataka kufahamu. Huwezi kuzungumza sijui tano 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 wakati kijijini kule watu hawana maji, hawana madawa hospitalini. Watu wanataka kufahamu matibabu ni nini. Mimi siwezi kukaa hapa naanza kuzungumzia Basanza hawana matibabu hospitalini. Kwa sababu najua wanajua. Watu wa Basanza wanataka kusikia mimi ninawaza nini kwenye kuondoa tatizo la madawa kule hospitalini kwao. Serikali ya CCM ambayo imetengeneza mizigo kwenye kila nyanja kwenye nchi hii, kutengeneza wanafunzi kwa maana ya wasomi mizigo, kutengeneza wakulima wasiofaidika na kilimo chao, hawapaswi kuwekwa madarakani hata kidogo. Na katika swala zima la usalama na kadhalika kama alivyozungumzia ni kwamba anataka kuamini hivi kwa sababu kuna uovu unaofanywa Tanzania na kwa sababu uovu huo uko Marekani, basi tuuhalalishe kwamba uovu huo ni uovu wa kawaida, kwamba kwa sababu kuna watu wanatekwa kule Kenya, basi na sisi hapa watu watekwe. Hiyo ni hatari. Nataka kusema kitu kimoja. Wajibu namba moja wa serikali yoyote duniani ni kuashua usalama wa raia wake. Na kama kuna sababu ya msingi ya kufanya serikali ionekane haifai ni ile inayoshindwa kutekeleza jukumu lake muhimu na namba moja.
Sasa hizi kama ni ajenda za Chaumma, Deus, CCM kumbe mna kazi ya kupambana na chama kingine cha upinzani hapa ambacho nakiona ni sungura.
Uchaguzi sio swala la kwenda kutamka na kufikiri.
Naona ni njaa.
Ukitamka inakuwa. Sisi hatuongozi wana wa Israeli kuwatoa Misri kuwapeleka Kanani, kwamba ukitamka mana inatokea, ukigonga jiwe maji yanatokea. Kuongoza serikali sio kuzungumza. Kuongoza serikali ni mchakato.
Aha.
Huyu ndugu yangu anazungumza, anafikiri kazi ya uongozi ukishakaa pale, hakuna kiongozi yeyote duniani anatamani wananchi wake wakose mahitaji ya msingi.
Okay.
Kuongoza nchi ni zaidi ya swala moja la ulinzi na usalama.
Unajua hapo hapo kidogo aliposema hakuna serikali inayotamani wananchi wake waishi vibaya.
Ulinzi na usalama ni jukumu la kwanza. Maisha duni.
Wakose huduma.
Inawezekana hawajatamani la wameshindwa. Yaani mimi anyway, ngoja usikia, ngoja tu declare interest kwamba CCM hawatamani sisi tuishi vibaya.
Naomba niendelee, naomba niendelee.
Maana kama hawatamani, hayo mambo yanakuja by surprise kwao. Maana hawawezi, mmefeli.
Utapata nafasi, utazungumza zaidi.
Kwa mfano labda anaweza akachukua, juzi imepeleka maji Same Mwanga pale about miaka zaidi ya 20 wakafikiwa na maji. Juzi kati hapa daraja la Busisi
Tumezindua jana. Ndio.
of course. Sasa ndicho anachokisema kwamba mnafanya nyie mpende watu wapate shida kwa kuvuka pale maeneo ya Mwanza pale, lakini
Lakini maarifa hayo hamna sasa, kwa ndio changamoto.
wanachobeba hiyo ajenda.
Yaani inawezekana hawa wanatamani na ajira.
Miaka 60 iliyopita
Hawa inawezekana wanatamani vijana wote waajiriwe. Inawezekana wakawa wanatamani. La hizo mikakati wanayo.
anaposema CCM imefeli,
Chaumma wanayo, tupisheni tukamate dola sisi.
anatulinganisha na nani aliyefanikiwa katika ukanda wa Afrika?
Unaona wao anavotia aibu. Yeye mwambie yeye anamshinda nani kwa ukanda wa Afrika Mashariki? Wewe unamshinda nani ukanda wa Afrika Mashariki?
Unaposema CCM imefeli, yani iko hivi, ili uwe na sababu ya kusema mtu fulani amefeli, lazima umlinganishe na mtu mwingine.
Afrika Mashariki wewe anamshinda nani?
Okay.
Unaposema kwa mfano Afrika, kubadilisha vyama tawala katika nchi zetu za dunia ya tatu ni fursa tu ya kutafuta na ukakae pale hule, una mipango, hujui ukubwa wa jukumu unaloliomba la kuongoza serikali, misingi ya nchi ikoje.
He? Misingi ya nchi ilipotoka.
Unafikiri ukikaa ukizungumza una miemko kwenye jukwaa, popote unakaa unazungumza. Kwa mfano unaona mimi nazungumza hapa, mimi naiwakilisha serikali. Mimi naiwakilisha serikali kwa sababu ninachokizungumza ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Iko hivi, CCM hatuendi kwenye uchaguzi huu kama ma-underdog. Tunaenda kwenye uchaguzi huu tukiwaambia Watanzania kwa miaka 5 iliyopita mlitupa miaka hii, tuliahidi hiki, tumetekeleza hiki, tumefanya hiki.
Nenda watu wa uhakika. Tumefanya hii.
Hiki bado, kwa sababu sisi si malaika.
Okay.
Tunahitaji mtuongeze miaka 5 tukakamilishe hiki, tukifanye. Maendeleo ni mchakato, si kuzungumza kama mana, kama huko jangwani
Kaka.
Issue
unaongoza wana wa Israeli.
Hawa jamaa nisikilize.
sasa issue ni ujio. Unajua issue hapa mimi naona kama na underdog ujio wa Chaumma.
Tunakwenda kuchaguliwa kwa yale mema na ya msingi tuliyoyafanya kwa wananchi.
Nisikilize vizuri kaka. Leo tunavyozungumza kama mwanzo nilivyosema kwamba Watanzania waliokuwa sasa wamekata tamaa wamehisi kutelekezwa baada ya daraja waliokuwa wakitegemea kuvunjika. Kuibuka kwa Chaumma kumezua tumaini jingine, kwa sababu sasa wameiona nguvu na wako tayari kutuunga mkono. Kwa sababu Watanzania hawa, mfano kama saizi kaka anavyosema kufeli tunamlinganisha na nani?
Okay.
Si ndio? Kaka, tunavyopima kufeli na kufaulu kwa utawala wa Chama cha Mapinduzi, tunalinganisha malengo yetu kama taifa na namna ambavyo wametekeleza. Watanzania wanajua kwamba wakati tunamuondoa mzungu hapa, tulimuondoa kwa sababu gani? Hatukumuondoa mzungu hapa eti kisa ameshindwa kuleta kujenga barabara za lami. Zipo sababu za msingi ambazo Watanzania walizihitaji na kuona kwamba mzungu hawezi kutusaidia. Kwa mfano, uhuru wa kujitawala na uwezo wa kujenga mazingira ya Watanzania kushirikisha mawazo yao kwenye ujenzi wa taifa hili, lakini kwenye uchumi shirikishi na kadhalika. Leo hayo mambo hayapo. Leo unaweza, mimi hapa sasa naongea kwa ujasiri, mtu akiangalia kwenye TV udogo anaongea sana, lakini mimi nikienda nyumbani nakuwa na mashaka, yani nakuwa sina uhakika wa usalama wangu kutoka hapa studioni kwako mpaka nyumbani kwangu. Ndio nchi hii ambayo tulitoa kwa mzungu kwa kuogopa hayo, tunayo hayo. Kwa hiyo tunavyopima kwamba CCM imefeli wapi, ni kwamba kila miaka anavyoingia madarakani wanazungumza kuondoa shida ya matundu ya vyoo shuleni na hayajakamilika. Wanazungumzia kuondoa shida za maji na hawajakamilisha. Leo mpaka mkoa kama Mwanza ambao una maji ambayo hayahitaji kuchujwa, unaweza ukaondoka na kikombe tu ziwani au pale ukateka na ukanywa, hakuna maji pale. Kuna shida ya maji. Wanaolala pale kwenye mahoteli Mwanza wanajua usipoamka mapema, ukichelewa maji yamekatika kwenye mabomba yote kwenye mkoa ambao unazungukwa na ziwa, maji matamu kabisa ambayo hayahitaji process yoyote ya kikemia kuyapata maji. Ndio serikali ya CCM hiyo. Serikali ya CCM ambayo tumekuwa tukisema sana, mnaweza mkazindua matundu ya vyoo matano kwenye shule fulani hivi ambayo ilikuwa na uhaba wa hayo matundu ya vyoo kwa miaka nenda miaka rudi. Uzinduzi wake zinakuja vyeti 50 kuzindua na waziri mkuu nyuma. Gharama tu ya msafara wake ni kujenga mashule mengine matatu.
E bwana, tumeishia hapo kwa leo. Tutaendelea tena kesho. Ngenga za siasa ni hizi hizi. Sehemu nyingine itakayofuata usikose kuifuatilia. Kumbuka ulikuwa nami Samson Charles, mwandaji wa kipindi hiki. Kama unataka kushiriki ngenga za siasa, karibu Instagram na Facebook, nitafute kwa jina la Samson Charles, niwekee namba yako ya simu alafu nitakutafuta.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Sasa zitakuwa kwenye ukurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Unaweza ukapita huko pia, zitaonekana kwenye TV baadaye mchana, ukikaa karibu na TV yako mchana kupitia East Africa TV, na muda mwingine zinapita mara nyingi pale utakuwa unacheki ngenga za siasa. Lakini kwenye mitandao yetu Instagram, Facebook na X utakutana na vipande vya wanangenga wakichonga ngenga. Sawa sawa. Haya, si tuko hapa na nikwambie tu leo tuna mgombea mwingine, tutawamaliza wote niwaambie, mgombea mwingine wa kiti cha urais. Unatamani kujua yeye anaamini nini kwenye urais wake?